Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Saa hii asubuhi Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi siku ya leo. Utulie na kututawala. Utupe afya njema na nguvu na utangulie mbele katika kazi zetu zote tunazozifanya katika maisha ya kutegemeza Injili. Wabariki wale wote ambao wanatoa pesa kwa ajili ya vipindi hivi na kwa ajili ya kuchapisha vitabu. Bwana, tunaomba utujaze Roho wako Mtakatifu kipindi hiki cha mwisho ili tukaweze kuyatenda mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina. Somo la 548 lenye kichwa kinachosema Upendo Mkuu wa Mungu na Agano la Milele, na hii ni sehemu ya 9. Agano la Milele na maarifa yanayobadilisha ya Mungu. Hii ni sehemu ya pili katika ile series, lakini kadri ninavyoendelea hata utashinda kuyatambulisha kwa sababu nazidi kuongeza siku hadi siku Agano la Milele. Sasa hapa ni agano la tolewa. Fungu la maandiko ni katika utulivu mkuu wa mateso yako binafsi ambapo njozi zako za uadilifu huzaliwa na zawadi kuu kabisa za Mungu zinatolewa katika fidia kwa kile ulichopitia. Wintley Phipps. Ni wakati unaofaa sasa kwamba tuweke mambo fulani katika mstari ulionyooka maishani mwetu. Lazima ukiri kuwa hauko tayari kusimama mbele ya Mungu bila muombezi. Na sisiti kukubali hili, lakini siogopi. Nikijaribu kujiandaa mwenyewe kukutana na Mungu kwa kuogopa, sitafanikiwa. Wote wanaomjia Mungu lazima wamche, wamheshimu, lakini sio kumwogopa. Karata inayochora kwenye moyo wa Mungu ni upendo, sio hofu. Upendo na hofu ni vitu viwili tofauti kama yasemavyo maandiko. Upendo wa kweli hufukuza hofu, na upendo wa kweli aliyokuwa nao Adamu katika bustani ya Edeni Uliharibiwa haraka wakati alipotenda dhambi. Matokeo ya kwanza ya dhambi ilikuwa ni hofu moyoni mwa mwanadamu, na ni hofu, msisimko wa hofu, kukosa usalama unaosababisha kwa sehemu kubwa, kama sio yote, dhiki zote za mwanadamu, ikiwa ni pamoja na magonjwa yake na kifo. Yaani hizi hofu ikishaongezeka, ndio unaposikia msongo wa mawazo. Mwanadamu baada ya kuishi miaka 100 anaishia miaka 60. Hofu zimejaa mahospitali yetu kwa wale walio wagonjwa. Hofu imewafanya watu watafute wokovu wao wenyewe. Hofu imewafanya watu wengi kutunza Sabato kwa nje, lakini maandalizi ya kukutana na Mungu kwa kutunza amri zake kwa misingi ya kuwa na hofu haitafanya kazi. Tunadhani tuna ufahamu wa ukweli, lakini ujumbe wa shahidi wa kweli husema kuwa tu vipofu. Na je, unajua vile ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu huu utakavyokuwa? Vema, sihitaji kukuambia. Umehubiri kwa miaka mingi. Ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu huu ni Injili ya milele. Fikiria juu ya hili. Ni Injili ya milele, sio mafundisho. Na unajua kile kilicho Injili ya milele ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa wote wanaoamini, na ni ujumbe wa dhambi zilizosamehewa. Hivyo ndivyo ilivyo. Hufunua upendo wa Mungu kwa watu wake. Hakuna hofu katika hilo. Siogopi hatimaye, sitakiwi kabisa. Hebu nikupe angalizo. Ukweli juu ya zawadi njema sana ya juu ya Kristo na Injili huhusisha fundisho la ukweli juu ya uungu. Hakuna Injili bila huu ukweli unaogusa yote. Mengi husema kinyume na fundisho siku hizi, bali Biblia iko wazi kwa kauli chanya juu ya fundisho. Yohana 18:19 anasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Matendo 2:42 anasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Matendo 5:28 akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Matendo 13:12 ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana. Matendo 17 mstari wa 19, wakamshika wakamchukua Areopago akisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Warumi 6:17 anasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Warumi 16:17 anasema, ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Wakorinto wa kwanza 14:6 anasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho? Wakorinto wa kwanza 14:26 anasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila moja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Waefeso 4:14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 3 anasema, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Timotheo wa kwanza 1:10 anasema, na wazinifu na wafilaji na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Timotheo wa kwanza 4:6 anasema, wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 13 anasema, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Timotheo wa kwanza 4:16 anasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Timotheo wa kwanza 5:17 anasema, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa kwanza, wowote walio chini ya kongwa hali ya utumwa na wawahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote. Jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu. Timotheo wa kwanza 6:3, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa. Timotheo wa pili 3:10 anasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Timotheo wa pili 4:2 anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Timotheo wa pili 3 mstari wa 10. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Hiyo ni Timotheo wa pili 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili 4:2 anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karibia, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Timotheo wa pili 4 mstari wa 3 anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Tito 1:9, akilishika lile neno la imani vilevile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Tito 2:1 anasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Tito 2:7 anasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Tito 2:10 anasema, wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu. Hiyo ni Waibrania 6:1. Waibrania 6:2 anasema, na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Yohana wa pili 1:9 anasema, Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Yohana wa pili 1:10 anasema, mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu. Lakini inayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Ufunuo 2:14. Ufunuo 2:15 anasema, vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile, kitu ninachokichukia. Na Ufunuo 2 mstari wa 24 anasema kwamba, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Ufunuo 2:24. Hapa ni mwisho wa angalizo. Hapa kinachokaziwa ni kwamba fundisho juu ya uungu ndiyo kila kitu. Halafu fumbo za Shetani kama Utatu Mtakatifu weka pembeni, na kwamba kuna watu wanaotuzunguka ambao wanafuata mafundisho ya mashetani. Na kama nina hofu, ni ishara kuwa sina imani ya kutosha kwa mkombozi wangu, yani hofu haitakiwi. Na shetani huingia maishani mwangu kwa njia ya wasiwasi. Na pindi nikiwa na wasiwasi, ninakuwa na hofu. Lakini sasa nikiwa na ujasiri imara kwa Mwokozi wangu, sina hofu, kwani niko safi mbele za Mungu na Mungu hunikubali. Na kazi ya kuondoa dhambi huwekwa kabisa kwenye msingi tofauti. Sihitajiki tena kutunza sheria ili kuokolewa. Na wakati ninapojua kuwa watu wote watakaoingia katika Yerusalemu mpya watakuwa watu safi, waliotakaswa, watakuwa watu wanaotunza sheria ya Mungu na kushirikiana naye. Wakati ninapojua hilo, bado ninatambua kuwa sitakiwi kutunza sheria. Wale watu watakaokuwa wanatunza sheria sio kwa sababu wanatakiwa kufanya hivyo, lakini kwa sababu wanataka hivyo. Yaani uking'ang'ana kushika sheria unapoteza muda na itakushinda tu. Sheria yani umkaribishe Yesu akae ndani, hizo sheria utazishika tu. Na pindi nikifika kwenye sehemu ninapotaka kutunza sheria kwa sababu ya ubinafsi na sio kwa sababu ya hiari, basi nitaweza kuitunza. Yani ni ubinafsi ukinitawala eti wanione kwamba mimi ni mtakatifu, hiyo sheria itanishinda. Lakini nikifika mahali fulani kwamba nashika amri za Mungu, si kwamba ili wanione, basi hiyo hiyo sheria naitunza. Lakini kama ninataka kuitunza sheria kwa ajili ya ubinafsi wangu mwenyewe, kuokoa ngozi yangu mwenyewe binafsi, siwezi kuitunza. Sababu kwa nini siwezi kuitunza ni kwamba imejengwa katika upendo wa kujikana nafsi. Na wakati ambapo naweza kutunza amri kwa nje, kwa utaratibu tu, kama kijana mtawala tajiri, bado ninapungukiwa kitu fulani. Kutunza amri humaanisha kuishi maisha ya upendo wa kujikana nafsi. Na haya ndiyo maandalizi tunayohitaji. Tuko pamoja jamani? Yaani upendo utawale ndani yangu. Nahubiri kwa sababu ya upendo kwa Mungu. Natunza amri kwa sababu ya upendo kwa Mungu. Kama nashika amri, naimba ili wanione, hiyo amri siitunzi. Tuko pamoja? Yaani vitu hivi vinatakiwa viwe nini? Automatiki. Yaani viende nini? Automatiki. Anasema wale watu watakuwa wanatunza sheria sio kwa sababu wanatakiwa kufanya hivyo, lakini kwa sababu wanataka hivyo. Na pindi nikifika kwenye sehemu ninapotaka kutunza sheria kwa sababu ya ubinafsi na sio kwa sababu ya hiari, basi nitaweza kuitunza. Lakini kama ninataka kutunza sheria kwa ajili ya ubinafsi wangu mwenyewe, lazima nitashindwa tu. Na hiki ndicho kitu tunachotakiwa kukiangalia daima. Nasikia jamani, kwamba kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu kweli. Kuhubiri watu ni kazi ya Mungu.
Kutoa misaada ni kazi ya Mungu, lakini kama unaifanya ili uonekane na watu wa kanisani, uonekane na fulani, tayari huo ni ubinafsi na ni dhambi. Yaani kama ni upendo unaokubidisha uwe ni automatiki. Tunahitaji upendo wa Yesu, yaani upendo wa Mungu mioyoni mwetu, na pindi tukizaliwa na upendo hatutendi dhambi na tunakuwa wana wa Mungu. Uzoefu wa kuzaliwa upya wakati wa kuongoka unaodhihirishwa kwa desturi ya ubatizo ni mwanzo tu. Kuzaliwa upya kabisa hakukamilishwi mpaka tumejazwa na upendo wa Mungu na hatutendi dhambi. Mnasikia huko jamani? Hivyo nia yangu kwa kujaribu kutunza amri sio kujiokoa mwenyewe wala kupata upendeleo wa Mungu wala nafasi, bali nia yangu sasa ni kutunza sheria ya Mungu ili kumpendeza Mwokozi wangu na kumwepusha na dharura na mateso ambayo dhambi yangu itamsababishia, kwani ameridhia kubeba adhabu ya uasi wangu ili nipate uzima wa milele kama zawadi ya bure. Uzima huu ni wangu, na sasa ninatunza sheria kadiri niwezavyo, si kwa ajili yangu bali kwa ajili yake. Jambo muhimu zaidi kwenye kanda hizi, anasema hili ni jambo la muhimu sana ambalo nimezungumzia kwenye kanda hizi. Hii ni injili ya milele itakayopanuka katika kilio kikuu. Itamaliza kazi ya Mungu duniani, si kwa kuleta idadi, lakini kwa kumwokoa mtu kutoka katika dhambi zake, yaani kwa kutakasa patakatifu. Yaani injili ni watu walioongoka, watu waliokoma kutenda dhambi. Hicho ndio kilio kikuu. Lakini ukarundika watu kanisani, sijui kwenye matengenezo, leo tuna washiriki 10,000, sijui milioni ngapi. Hiyo haisaidii kitu mbele ya Mungu. Wangekuwa hata 10,000 walioongoka, wangepindua dunia nzima, miguu juu kichwa chini. Lakini wamekuja kwenye kanisa wanamfuata fulani. Je, unafikiri juu ya hili? Ninatumaini unafanya hivyo. Kazi ya kanisa la jumuiya ina sehemu yake, lakini ujumbe wa mwisho na mchakato wa mwisho utakaokuwa wa haraka sana utakamilishwa kwa kiwango kikubwa na walei. Mnasikia jamani? Angalia Testimonies for the Church volume 5 kurasa wa 80 na wa 81. Yaani kwamba walei ndio watakaokamilisha kazi. Wanafanyaje? Wao wamebadilika maisha yao, yani they demonstrate Jesus in their daily lives and the conduct. Katika maisha yao ya kila siku wanamdhihirisha Kristo, na huo ndio ushuhuda utakaoleta watu kwa wingi. Hayo makazi ya maofisini sijui na kutalii na kuendesha tugaligari, hakuna kitu. Watakuwa ni washiriki binafsi watakaomaliza kazi ya kutakasa mahekalu ya roho zao wasitende dhambi. Yaani kila mshiriki akome kutenda dhambi, atakase hekalu lake. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu inakwisha, na itakuwa kazi ya Roho Mtakatifu katika mvua za masika, yaani damu ya milele ambayo Yesu aliachia msalabani kwa kufa mauti ya milele ya mdhambi, yaani Roho wa uzima wa milele aliyerejea kwa Baba katika patakatifu pa patakatifu pa hema ya mbinguni wakati wa msalaba, ili kutolewa kwa kila mtakatifu mwaminifu kwenye maombezi ya Yesu katika mvua za masika. Yaani ni kutolewa kwa mwisho kwa uzima wa milele wa damu ya Kristo kwa mwili wake mpya wa watakatifu ambao sasa wanachukua sehemu ya mwili wa awali alimoishi tangu milele. Nasikia jamani? Yaani sisi Kristo ni kichwa, sisi ni viungo vyake. Tunafanyiza Kristo mpya. Yule wa zamani ametoweka, sasa mpya amekuja, ambapo na sisi tunahusishwa. Alitoa mwili wake wa awali kama kafara ya milele kwa ajili ya watakatifu wake ili kula, ambapo wanapata uzima wa milele ndani yao. Yohana 6 mstari wa 53 na wa 54, na kielelezo chake huwa ni meza ya Bwana. Ningeweza kusema zaidi, lakini kwa nini niseme? Nimekupatia ujumbe wa muhimu sana. Nimekuambia mambo ambayo Mungu ameyafanya wazi kwangu. Kafara ya milele ya Kristo.
Lakini hebu nifafanue juu ya kafara ya milele ya Kristo. Alijitolea kufa mauti ya milele ya mdhambi, na baada ya kuwaletea mitume wake somo lake la mwisho la kina kwenye karamu ya mwisho ya Pasaka, akiwaeleza jinsi anavyolazimika kufa mauti ya milele ya mdhambi na kuachilia mbali mwili wake wa milele na damu kwa ajili yao, ili kula na kunywa kusudi wapate uzima wa milele uliokuwa wake. Alikwenda Getsemani na kusalimisha uzima wake katika utunzaji wa Baba yake, na hivyo angeweza kufa mauti ya milele ya jamii ya wanadamu msalabani. Hebu nikupe angalizo hapa. Uzima wa nafsi ya Roho Mtakatifu wa nyuma kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine wa mwana wa Mungu, ambao Ellen White hueleza kama Roho Mtakatifu, ulishuka wakati wa kubatizwa kwake katika umbo la hua. Mara ya mwisho angeweza kurejea kwenye hiyo hali ya kuwa ya uungu tu iliyokuwa kabla ya kufa msalabani. Kabla tu ya kufa alikabidhi huyo roho na nafsi ya Roho Mtakatifu wake wa nyuma kwa Baba yake kama zawadi yake ya asili ya uungu tu kwa mwanadamu kwa kusudi la kumhuisha ili kurejea katika sura ya Mungu. Luka 23 mstari wa 46 katika KJV anasema, Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Au alikata nini? Ghost, tungesema mzuka. Hutapata neno Roho Mtakatifu au Holy Ghost, mzuka wa Kristo au pepo mtakatifu katika Agano la Kale. Ilikuwa ni baada ya Kristo kuachilia mbali uwepo wake wa uungu tu milele, yaani roho wake wa nyuma anarejea kama Roho Mtakatifu, au tungesema Holy Ghost, Survivor of Christ, au tungesema pepo mtakatifu au mzuka mtakatifu, kile alichokuwa nacho kabla ya kufa. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost. Mtajo wa kwanza ni Mathayo 1:18. Agano la Kale halina, na kuna tofauti kati ya Holy Ghost na Holy Spirit. Roho Mtakatifu au tungesema Holy Ghost wa mwana wa Mungu ni kile kilichomzaa kwenye tumbo la Maria. Roho Mtakatifu alibaki na Baba mpaka aliposhuka kwa Kristo wakati wa ubatizo wake. Kisha kama inavyoelezwa, aliiweka kwa Baba yake kama zawadi kwetu kabla tu ya kufa msalabani. Hata huyo aliyemzaa katika tumbo la Maria, usidhani kwamba ni ile entity yote, ile kwamba Holy Ghost yote. Hapana, ni sehemu tu, kwa sababu hebu niambie, hawa watakatifu wote wajazwe na huyo na yeye awe kichwa. Yaani Kristo wa zamani hawezi kumilikiwa na mtu mmoja, yaani ni collective. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kuwa wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya uungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya uungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Ellen White, Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Hapo ndio mwisho wa angalizo. Patakatifu au hekalu ni makao ya Mungu.
Mahali anapokutana watu wake. Tayari tumetaja kwamba makao ya Mungu ni katika watakatifu wake, kwani husema kuwa tumejengwa kuwa makao ya Mungu. Miili yenu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kristo lazima aishi ndani ya watu wake kupitia Roho Mtakatifu au Holy Ghost, mzuka wa Kristo, Pepo Mtakatifu, Survival of Christ. Yani anaishi ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, Holy Ghost. Yani yeye alishakufa kwa huo, ameachilia na tupatia sisi. Kanisa la Mungu ni mwili wa Kristo. Hii siyo hema kuu au hekalu, mahali ambapo Mungu hukutana na watu wake. Atakutana nao mioyoni mwao. Kulingana na Agano la Kale, sheria ilikuwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, na hapo ndipo utukufu wa Shekina ulipovinjari juu ya kiti cha rehema. Katika Agano Jipya, Mungu hakai tena katika hema, Mnasikia jamani? Katika Agano Jipya Mungu hakai tena katika hema, anakaa ndani ya watu. Hapo ndipo tunapofika kwenye nini? Agano la milele latolewa. Hapa nimetoa agano la milele, nimefunua ujumbe wake, yaani uwezo wake. Mengi hata hivyo yangetolewa juu yake ili kulifafanua, kulifanya wazi zaidi, lakini yote yako hapa, na ninakwenda kufunga huu mkanda sasa kwa sababu karibu utaisha. Hebu tupige magoti na kumwomba Mungu atupatie roho ya upendo wa Mungu imwagwe mioyoni mwetu, na tutakuwa washindi kwa ajili yake. Kumbuka, taa zetu nyingi zinazong'aa sana zitazimika. Watakumbatia mapokeo ya dini yetu, kuangalia mambo madogo madogo katika kutunza Sabato, lakini watachelewa. Basi hebu isitokee kwako umeokolewa kwa neema, lakini unatunza sheria kwa sababu unampenda Mwokozi. Tafadhali kumbuka hili. Hebu tumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amina. Huu ndio mwisho wa kunukuu katika kitabu cha Panorama of Truth Volume 2. Kumbuka mkanda unaoendelea, kumbukumbu binafsi ya kale uliwekwa kwanza katika namna ya maandishi wakati wa mwezi Septemba 1990. Ulinakiliwa kutoka mkanda wa mhubiri wa awali uliorekodiwa na J.W. Johnson mwaka 1957 au 1958. Nakili ilipitiwa na Bwana Johnson mwaka 1994, ambapo alifanya uhariri mfupi akiongeza aya zingine hususan kuhusu kafara ya Kristo. Hata hivyo, kweli zinazoingiliana ambazo zimesemwa kwenye mkanda huu zilikuwa zimefunuliwa kwa Bwana Johnson mwaka 1941 hadi mwaka 1942 kama jibu kwa maombi yake ya awali ili kupata hekima kama mwaka 1933 wakati alipokuwa na miaka 17 au 18 ya umri. Kinachofuata kinatoka katika Panorama of Truth Volume 1 juu ya uhuisho wa watakatifu 144,000 au Special Resurrection. Kazi katika chumba cha kwanza. Sikiliza. Na sasa kazi katika chumba cha kwanza ilianza wakati Kristo alipopaa mbinguni. Watakatifu waliitwa kutoka kila vizazi vya mihula ya historia ya kanisa, na ahadi ilitolewa kwa washindi katika kila kizazi. Na sasa tunakuja kwenye kipindi cha mwisho, yani siku ya upatanisho tangu mwaka 1844. Katika siku ya upatanisho, mlango kwenye chumba kitakatifu ulifungwa na mlango kwenye patakatifu mno ulifunguliwa. Hii kwa wazi ingeonyesha kuwa kazi ya chumba kitakatifu ilikuwa imekwisha na kwamba kuhamisha dhambi kwenda kwenye hema kulikuwa kumekwisha, na kwamba sasa kazi moja tu iliyokuwepo ni ya hukumu na kutakasa dhambi zitoke patakatifu. Lakini kama hii ni kweli, basi ni namna gani dhambi Za wale waliozaliwa tangu mwaka 1844, waliozaliwa siku ya upatanisho. Kwa mfano, wote tulioko hapa tunaoongea tumezaliwa kuanzia Oktoba 22 mpaka leo. Mlango umefungwa katika patakatifu. Ni dhambi gani utapeleka pale? Ndio hapo inapokuja hukumu ya upelelezi, kwamba wewe sio kwamba ndio unaanza kuishi, ulikuwepo kipindi cha nyuma. Hapa kwenye special resurrection ni kioleze tu template ile, unazaliwa na mwanamke, haya unakuwa katika jamii, hujijui wewe ni nani, huenda ni Petro, huenda ni Paulo, huenda ni Yohana. Tutajua hiyo siku ya Sunday law, mvua za masika zitakapoanza kumwagwa. Kwa wale wasio na uelewa wa kina wa huduma ya hema takatifu, basi kumbuka kuwa hakuna dhambi zilizohamishwa kwenda patakatifu siku ya upatanisho, na ndiyo maana nikaleta somo la hema takatifu, Sanctuary Doctrine. Dhambi zote ilibidi zifutwe kutoka kwenye kambi ya Israeli kabla ya siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho dhambi zote zilitakaswa kutoka kwenye hema. Kwa hiyo Bwana Johnson analeta mada ya mantiki. Kama tuko katika siku halisi ya upatanisho, ni namna gani dhambi zetu zinahamishiwa kwenye hema mbinguni, ambapo hakuna dhambi inatakiwa kuingia kwenye hema siku ya upatanisho. Tuko pamoja jamani? Na ndiyo maana ya kufundisha huduma hii hema takatifu. Nimerudia kwa mfano hema takatifu kwamba ni mwili wangu, ndio kao la nini? La Roho Mtakatifu. Katika Agano la Kale ilikuwa kwamba na wanifanyie patakatifu ili nikapate kuwa kati yao, lakini Agano Jipya anasema kwamba nitakaa ndani yao. Kwa hiyo Kristo anakaa ndani yetu. Sasa kama ameingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya huduma ya mwisho ya utakaso, na tangu tarehe 22 Oktoba mlango wa patakatifu umefungwa, dhambi zilizotendwa tangu hapo zinawezaje kupelekwa hapo? Sasa nisikilize kwa makini juu ya special resurrection. Tena jibu kwa hili litafahamika tu kadiri likielezwa kwa kina, na hii imefanyika mara kadhaa kwenye kanda tangulizi, na hapa tutatoa muhtasari. Sikiliza, wale waliozaliwa tangu mwaka 1844 wanazaliwa kama miili ambamo tabia ya kina na nafsi ya mtu aliyeishi kabla ya mwaka 1844 huonekana. Mnanisikiliza hapo kwa makini jamani? Tangu Profesa wa Andrews University mwenye PhD 2 au 3 mpaka mshiriki wa kawaida hawaelewi. Ndiyo maana narudia kukazia haya mambo kwa sababu watakatifu 144,000 watauhitaji ukweli huu. Kwa maneno mengine, wanaume au wanawake leo wanadhihirisha kama Yesu alivyofanya kabla ya kupakwa kwake mafuta, tabia ya mmoja aliyepata kuishi kabla. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa hajijui mpaka siku ya ubatizo. Kwa hiyo alikuwa anadhihirisha tabia aliyoishi kabla. Kwa hiyo na wale wote katika kipindi cha Kristo, Christian dispensation, wote tulio nao hapa sasa hivi wanadhihirisha maisha walioishi kabla, na hii hufanywa kupitia wakala wa malaika mlinzi aliyejitambulisha mwenyewe na anatenda kazi kupitia daraja hili mahususi, mtu anayeishi sasa. Tuko pamoja jamani? Kujaribiwa kwa tabia zilizokwisha andikiwa au yani nasema kwamba kujaribiwa maana yake ningesema probation, yani wanajaribiwa, yani wako kwenye kipindi cha rehema. Nasema kwa hali wale wanaoishi leo wameandikiwa tabia kama tu Yesu alivyokuwa ameandikiwa. Nasikia? Kwani sasa tunaishi katika wakati wa uhuisho na hukumu ya watakatifu. Tunaishi katika wakati ambapo tabia ya wale waliokuja kwa Kristo inathibitishwa, wanajaribiwa, lazima wathibitishe kufaa au la. Hakuna atakayefufuliwa kutoka kwa wafu katika hali yake ya mwisho kamili na iliyotimia mpaka tabia imethibitika machoni pa ulimwengu Kwani wale watakaofufuliwa katika ufufuo wa kwanza ni wenye haki, na wale wanaofufuliwa katika ufufuo wa pili ni waovu. Na kwa hiyo lazima iamuliwe kabla ufufuo haujakamilika. Ni nani atafufuka katika ule wa kwanza? Hii inaweza kuamuliwa tu na hukumu ya upelelezi, na tabia lazima ithibitishwe chini ya mazingira yaliyopo ulimwenguni wakati huu. Kama unanisikiliza hutanielewa, nisikilize hata mara mbili mara tatu. Na hivi hizi dokumenti zote nataka niziweke kweupe, soma, rudia hata mara 10. Usidhani kwamba mambo matakatifu ni rahisi kuyajua. Biblia husema kuwa wale walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na ni faida kuwa washindi watakuwa ni wale watakaofufuka mwisho, ambao tabia zao zitafikia ukamilifu, watakaothibitisha haki yao kupitia imani yao kamili na tumaini katika Kristo Mwokozi, wakiwa na imani ya Yesu na wanatunza amri za Mungu. Na hawa ndio watapakwa mafuta na Roho Mtakatifu wa Holy Ghost kama ilivyokuwa kwa Yesu, na watakaofikia maarifa na ufahamu wa uwepo wao wa awali. Watafufuliwa kutoka kwa wafu katika hili ufufuo maalum unaofanyika kupitia uhuishwaji au regeneration, na watabadilishwa bila kuonja mauti wakati wa ujio wa pili wa Yesu. Mnanisikia jamani? Najua wengi wanaona haya mafundisho gani hata yaeleweki, lakini wale watakatifu 144,000 watayahitaji na watayafuatilia hatua kwa hatua. Sasa Biblia husema kuwa wote lazima wafe na baada ya hili hukumu, Waebrania 9 mstari wa 27. Kama kulingana na uelewa wetu wenye kikomo sasa, watakatifu 144,000 wanaobadilishwa wanaonekana kwa mara ya kwanza kwenye kizazi cha mwisho. Ndio maana nimeleta somo linaitwa Last Generation Theology. Hawatimizi kifungu hiki cha maandiko. Kama kwa upande mwingine, hizi ni tabia za wale walioishi kabla, ambao kwa sasa wanapimwa katika hukumu. Yaani wanasema tuko katika hizi kweli za kupima, kwa hiyo nao wanapimwa katika hukumu. Yaani tayari wamesha kufa na sasa wanahukumiwa, na kisha watabadilishwa na kutimiza kabisa vifungu vyote vya maandiko kuhusiana nao. Utamkumbuka Mtume Paulo akiongea juu ya pamoja nao walio hai, sio wale waliofufuliwa kutoka katika mauti wakati wa kuja mara ya pili. Angalia Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 hadi wa 17. Na Mtume Yohana angetoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Ufunuo 10 mstari wa 11. Kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa hayajafunuliwa katika unabii wake, na kwamba Yesu alisema juu yake hivi: ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Yohana 21:22. Tuko pamoja jamani? Sababu ya kuleta huduma ya hema takatifu ni ili ujue kwamba tarehe siku ya upatanisho chumba kitakatifu kilifungwa, ule mlango wa pale ulifungwa, ulifunguliwa wa patakatifu pa patakatifu. Maana yake siku ya upatanisho hakuna dhambi zilizoletwa wapi? Patakatifu. Yaani kama ulitenda dhambi siku hiyo, sijui utakuwa mgeni wa nani? Kuhani ameshaingia patakatifu. Kwa hiyo hizi dhambi tunazozitenda hapa hatujijui ni kina nani. Maana yake tulikuwepo kipindi cha nyuma. Wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kina Petro, kina Paulo, kina Yohana wanakuja hapa mwisho mwisho. Na hapa hawajijui ni kina nani, kwa sababu walikuwa katika hali ya kutenda dhambi, wataendelea kutenda dhambi, na wanasema nisamehe dhambi zangu kila asubuhi na jioni. Lakini mvua za masika zinapomwagwa hawatendi dhambi tena, watajielewa ni kina nani. Na hapa ndipo somo la uhuisho au special resurrection linapokuja, kwamba Paulo, Petro, kile kiolezo chake kilitunzwa na malaika wanaingia kwenye ufufuo hapa. Sikiliza, washindi kutoka enzi za kanisa la Kristo, yani Christian dispensation. Hivyo katika maisha ya hawa Washindi kutoka katika kila enzi ya historia ya makanisa ambao sasa wanahuishwa katika kizazi cha mwisho. Yaani ninasema katika maisha ya hawa ushindi kamili juu ya dhambi utadhihirishwa. Kumbuka zile zilikuwa ni mvua za vuli, walishinda kwa mvua za vuli. Sasa hapo wanapofufuliwa au wanapozaliwa na wanawake wanashinda, yani Roho Mtakatifu anapomwagwa wanashinda kwa nguvu za mvua za masika na wanakamilisha utakatifu. Hii itafanyika kupitia katika chembe ya imani, jambo ambalo kwalo wanahukumiwa ni imani yao, na imani yao itasimama bila kujali ni namna gani wanaanguka katika dhambi, yaani na kwa matatizo. Dada White husema kuwa wale walioanguka kabisa katika dhambi watasimama karibu kabisa na kiti chake cha enzi ili kumsifu kwa kile alichofanya. Unaweza kuangalia hiyo katika Steps to Christ ukurasa wa 35 na wa 36. Hebu nitoe hapa angalizo. Hii pia imetajwa katika The Great Controversy ukurasa 665. Yaani pambano kuu ni imeandikwa chini ya uvuvio. Unaweza ukasoma mara ya kwanza ukamba ambao usielewe haya mambo. Anasema karibu sana na kiti cha enzi kuna wale waliokuwa kwanza na bidii katika kazi ya Shetani, lakini ambao wakiwa wametolewa kwenye tanuru la moto wamemfuata Mwokozi wao kwa kicho cha dhati sana. Wanaofuata ni wale waliokamilisha tabia za Kikristo katikati ya madanganyifu na kutokuamini, wale walioiheshimu sheria ya Mungu wakati ulimwengu wa Kikristo ukiibatilisha, na mamilioni wa zama zote waliokufa kifo cha mashahidi kwa ajili ya imani yao. Na ng'ambo kuna mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Ufunuo 7:9. Vita vyao vimekoma, ushindi wao kupatikana. Wamemaliza shindano na kuifikia mede. Matawi ya mitende mikononi mwao ni ishara ya ushindi wao. Mavazi meupe ni ngao ya haki yao isiyo na doa ya Kristo ambayo sasa ni yao. Nasikia hapo jamani? Kuna makundi tajwa matatu hapa, lazima ujue. Kwa asili bi harusi wa Kristo atakuwa karibu mno na kiti cha enzi. Mnasikia jamani? Kisha kuna wageni maalum, halafu mashahidi wasio kati ya 144,000 na mwisho mkutano mkubwa. Tuko pamoja? Hawa waliosamehewa dhambi saa nyingi ndio watakuwa karibu na Yesu. Ukisikia kwamba mitume walienda wakahubiri Injili, walinung'unika mangapi hayajaandikwa. Yaani cha kufurahisha ni kwamba walisamehewa na wakaikamilisha kazi. Kipindi hiki cha mwisho kwa njia ya ufufuo maalum wanazaliwa na wanawake kama Yesu alivyokuwa huko mbinguni, akazaliwa hapa duniani, akaishi miaka 30 hajijui mpaka siku ya ubatizo katika mto Yordani, ndiyo akajijua, akachukuliwa na Roho hadi wapi? Jangwani. Adjustments zikaanza kutokea, ndiyo akajua kwamba kumbe nilikuwako huko mbinguni. Ndiyo maana anawatokea Wayahudi akisema, asija kuwapo Ibrahim, mimi nipo. Maana yake you can't compute my eternal age with your calculators. Huwezi kuhesabu umri wangu wa milele na hizo kalkuleta zenu. Na hakuna shaka kuwa watakatifu 144,000 watasimama karibu sana naye kwenye kiti cha enzi, kwani wao na wao tu ndio wanaingia pamoja naye kwenye hekalu la mlima Sayuni. Early Writings ukurasa wa 19. Kwa nini wanaingia huko? Ndio watakaomuona Mungu tangu siku ya kwanza. Kwa nini wanamuona Mungu? Wamekamilika. Wengine wakimuona siku hiyo wanasema Mungu ni moto ulao, watachomwa. Mpaka kwanza wakae kwenye darasa kwa miaka 1000 wafikie kiwango cha kuwa kama hawa watakatifu wengine 144,000. Na baada ya miaka 1000 tunaambiwa na maandiko kwamba halikuwepo hekalu tena. Mungu anakutana na watu wake. Asema wao ni sehemu ya umbo la mwili mpya wa Kristo. Hawa watakatifu 144,000. Mnasikia jamani? Wao ni sehemu ya umbo la mwili mpya wa Kristo ambao Yesu ni kichwa. Wao sasa ni kao jipya la Mungu, yani mahali pa kuishi Mungu. Anawaambia Walaodikia katika ahadi kwao kuwa kama watafungua mlango ataingia na kula pamoja nao, na lazima wawe makao mapya. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu au Holy Ghost, na Mungu na Kristo wanakuja kwenye hekalu hili kwa njia ya kumwagwa Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Yaani Roho Mtakatifu anapomwagwa tayari hawa watu wanashinda dhambi, wanaishi maisha matakatifu. Hilo ndiyo hekalu la nani? Hekalu jipya la Kristo. Watakatifu 144,000 watafahamu na kuja kutakaswa. Watafahamu na kuja kufanya nini? Kutakaswa. Na ndio maana hapa tunapopiga kelele, wengine wanaambia umekosea hapo uungu, unavurunda, hujui kafara ya mbinguni, wanakuwa wakali. Tusiwakasirikie, huenda hawajaitwa. Huenda walikuwa nini? Wa mwisho. Kama mtu alikuwa wa mwisho, hawezi kuwa wa kwanza. Kama mtu alikuwa wa kwanza, hawezi kuwa wa mwisho. Kwa hiyo unaweza ukazunguka, hutawapata wengi, utawapata wachache. Nasema na kwa hiyo kulingana na fundisho linaloendelea mwaka 1961, wakati huu kwa sehemu kubwa sasa ndio wakati kwetu kuja kwenye hiki chumba kitakatifu mno cha hema kwa ajili ya utakaso wa mwisho. Yaani ninasema kulingana na fundisho hili kuna watakatifu 144,000 wanaoishi duniani leo wanaotakiwa kupitia uzoefu huu, na wakati wengi hawatafahamu hili. Kweli wengi hawatafahamu hili, wao sio sehemu ya hekalu hili kwa jinsi hiyo. Yaani kutakuwa na wale watakaofahamu na watakaokuja na kupokea utakaso huu wa mwisho. Mmenisikia jamani? Tutapiga kelele. Tanzania tunaweza tukapatapo 30 au 40. Kenya tukapatapo labda 20 au 40. Marekani labda 60. Wengine wote wanatuangalia nasema, ah, hii mambo ya kafara kafara hivi vina maana gani? Yani hili hasa somo la uungu, the last SDA landmark ni Godhead. Somo la uungu ndio kitambulisho. Kama hujui kafara, you can't qualify to be among the 144,000, hata uforce namna gani. Kwanza watu wa namna hiyo wana viburi viburi, ni waongo waongo, ni wawaruwaru. Lakini wale walioitwa watachunguza haya mambo, na haya mambo naweka wazi ili watu waweze kuyachunguza. Tunaambiwa kwa upande mwingine wa mkanda huu na mikanda mingine jinsi utakaso huu utakavyotokea, yaani kwamba ni kwa njia ya kutoa ujumbe wa Injili ya Yesu Kristo na agano la milele likiwa limeunganishwa nayo. Mnasikia jamani? Ndio maana kazana kuhusu kafara, kafara Kristo alifanyika hivi, mwingine kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili. Hawa hata nitwange na maji kwenye kinu hawatanielewa. Na wengine nasema basi watakufa kifo cha mashahidi au Yesu atawahurumia awapumzishe, maana hawawezi kupitia tabu ya Yakobo. Kwa nini? Hawana spiritual stamina. Ninasema ni kwa njia ya ujumbe huu ndipo ufahamu wa ushindi wa mwisho juu ya dhambi na kukamilishwa kwake vitafanyika. Tuko pamoja jamani? Yaani ujumbe huu, upendo wa Kristo watubidisha, ndio ujumbe wa mwisho wa rehema utakaotolewa kujua kwamba Kristo alitupenda, Mungu alitupenda, akamtoa mwanawe, akatufia, yani akafa mahali petu. Yani maana yake he ceased to exist as God, alikoma kuishi kama Mungu ili atupatie uzima wake wa Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo elimu kubwa, maana ukishaijua ndio utaishi maisha nini matakatifu. Sehemu nyingine ya kiufundi ya fundisho kuhusu patakatifu na uhuishwaji wa watakatifu tangu mwaka 1844 kupitia kwenye hukumu ya upelelezi na kuendelea. Yaani haya siyo mambo muhimu. Unaweza usiwepo uhusiano na kupatana katika ufahamu wa haya, lakini jambo muhimu ni ujumbe wa Injili, msamaha wa dhambi na maana ya agano la milele. Na mara kwa mara ndio tunaingia hapo kwenye agano la milele, tunaweka wazi kwamba watu wa Mungu watafanya agano la milele na Baba kwamba tutaishi kwa ajili yako kabla jangwani, sio huko kanisa la SDA au makanisa mengine, hayo yameshakuwa madanguro. Anasema kwamba msamaha wa dhambi na namna ya agano na maana ya agano la milele na ushindi wa mwisho juu ya dhambi Na kutakasa kwa hekalu la Roho. Haya ndiyo mambo nyeti. SDA wameasi sawa, Papa sijui anaenda Indonesia sijui na huko Abu Dhabi sawa, lakini hiyo ni minor. Major, don't major in the abominations. Major katika kafara ya Kristo. Atakayetoka kidedea ni yule aliyeshinda dhambi. Wewe hata ukajua madhambi ya papa sijui anawanga huko sijui anaabudu masanamu sijui huko kwenye Freemason, sawa, ni machukizo, lakini hayakufanyi wewe kuwa mshindi. You are not immune. Usipojua hii kafara hutashinda dhambi na wewe utapotea. Hatujamaliza kwa undani hapa, lakini mada za msingi zinapatikana. Kupokea ufalme na ndoa au harusi ya mwana kondoo. Kristo anapokeaje ufalme? Maana tangu tarehe 22 Oktoba 1844 Kristo aliingia patakatifu pa patakatifu kwa mzee wa siku kufanya nini? Kupokea ufalme. Huwezi kuwa mfalme mpaka una mke. Lazima Kristo apate nini? Mke. Na mke wake ni nani? Watakatifu 144,000. Sasa nisikilize, nasema hapa kumehusishwa katika kazi ya patakatifu mno Yesu kupokea ufalme na ndoa ya mwana kondoo. Kuna mashaka kama hii inaeleweka vema, lakini pasipo shaka ndoa ya mwana kondoo katika ufalme wake humaanisha kupokea kwake tena mamlaka ambayo kwa hali halisi aliyapoteza kwa changamoto ya shetani miaka mingi sana iliyopita. Sasa atatambuliwa kama mtawala mkuu wa ulimwengu wote, na hii inaenda kufanywa tu na watakatifu 144 duniani, 144,000 duniani. Watasimamia kazi yake kishujaa hapa duniani katikati ya mazingira magumu sana. Tuko pamoja jamani? I'm Mr. Hand to Mouth. Hata kama leo hii nimehubiri, kesho sijui nitakula nini, sijui hata pesa umeme nitanunua nini, naishi hivyo, lakini naamini kwamba nitasonga mbele. Na watu wote walioko duniani wanaojiandaa kwa ajili ya kazi hii, usidhani kwamba wana financial support. Wenye financial support kama kina Walter Veith, huu ujumbe hawezi kufahamu. Wale ambao wanaishi maisha ya dhiki ndio watafahamu hizi kweli za milele. Na hizi kweli za milele zinahitaji ukapate kutembea kwa imani. Nini maana ya kutembea imani? To walk by faith is to walk absolutely blind. Unategemea mtoto anayeendesha kijiti, yani unatembea kama kipofu hivi. Kulia geuka, twende huku, wewe ni unasema yes sir, yes sir. Hao ndio watapata ujazo wa Roho Mtakatifu, na hawa ndio watakamilika hapa duniani, na ndio watakuwa bi harusi wa Kristo. Hawa ni watakatifu, yani hawa ni bi harusi wa mwana kondoo. Wanapokamilika ndio Kristo anapokea nini? Ufalme ambao shetani aliufanya upotee kwa changamoto yake, kwani husema kuwa ufalme wake ni watakatifu wake, au ufalme wake uko ndani ya watakatifu wake. Na Yesu wakati fulani aliwaambia hivi, ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu. Maana yake mioyo ya watakatifu ikikoma kutenda dhambi, huo ndio ufalme wa Mungu. Anapokuja hapa duniani ni kuwahamisha, ni kupitia kwao ndipo anapata mamlaka yake tena, kwamba sheria inaweza kutunzwa. Hivi ndivyo ilivyo, kwani wanafanyiza mwili mpya wa hekalu au umbo la makao ya Mungu. Kristo alijishusha mwenyewe na kutoa mwili wake wa awali na damu. Hili ni fundisho la kweli, na akaja katika hekalu la binadamu ambalo lingekuwa utimilifu wa kichwa cha mwili wa uungu. Wakolosai 2:9. Na watakatifu wake hufanyiza sehemu iliyobaki ya umbo. Kwa hawa amewaoa, yaani wanakuwa mwili mmoja. Watakatifu wanapokea urithi wa mwana wa Mungu. Watakatifu lazima wawe mwili wa mwana wa Mungu na lazima wale mwili wa mwana wa Mungu na kunywa damu yake. Hakika hii si katika hali halisi. Yaani hii humaanisha kupokea urithi wa mwili wake wa awali na damu aliyouvunja kwa ajili yao na aliyoimwaga kwa ajili yao. Na Yesu aliwaambia mitume wake kabla ya kwenda mbinguni kuwa asingeshiriki tena hii peke yake. Yaani aliwaambia hili wazi wazi kwenye karamu ya mwisho. Anasema mpaka atakaposhiriki hiyo pamoja nao katika ufalme.
Hii inatakiwa kuwa wazi kwamba kama muungano wa ndoa unavyotokea kati ya Kristo na watakatifu wake, umbo jipya linaletwa katika kitu kamili. Limeunganishwa, yani limeolewa, limewekwa pamoja, na umbo jipya linalotawala katika ulimwengu linazaliwa. Mnasikia jamani? Umbo jipya linalotawala ulimwengu linazaliwa, yani wanaweza kuwepo watano hapa Tanzania, lakini ndio watakaoitikisa Tanzania kwa injili yao, maisha yao yote. Anasema is a constant rebuke to sinners, yani wakitembea mbele ya watu, watu wanatetemeka. Kristo yuko ndani ya watakatifu wake, wao ni mwili wake, na Yesu ni kichwa, na kichwa hutenda kazi kupitia mwili. Na sio jamani, mnaona anapokuwa anafanya hivi, oda inatoka wapi? Hapa. Kwa hiyo Kristo anatoa oda, kichwa kinafanya nani, mikono inafanya kazi, vidole vinafanya kazi. Mpaka sasa hivi kila sehemu wako katika dunia hii wanahubiri na wanatoa ujumbe wa kilio kikuu. Kuna ujumbe huu mwingine ambao ni wa ufuufu, achana na huu. Kuna ujumbe wa kilio kikuu. Kadri ujumbe huu unapotoka, watu watauelewa na watu wataufuata. Na mimi nadhani nimebakiza kama wiki 2 au 3, hii website niweke hapo. Haya masomo yote utayasoma, utayasikiliza, na hebu ununue tiketi ya kuwa kati ya 144,000. Hakuna hisia ya uzoefu inayopatikana kwenye fikra mpaka ije kupitia milango ya mwili halisi. Hakuna utendaji kazi au tendo la mishipa mwilini linawezekana isipokuwa, au niweke namna hii, hakuna uamuzi wa fikra unaweza kutekelezwa mpaka utekelezwe kupitia mishipa na madimbwi na umbo la mwili wa hekalu. Huu ndio mpango mpya. Mnasikia jamani? Kristo yeye ni kichwa, sisi wenyewe ni viungo vyake. Unavyoona mkono huu unapofanya hivi, sawa? Mara naamua kukuweka vidole hivi, mara naweka kidole hiki, mara nakunja ngumi. Oda inatoka wapi? Frontal lobe, kichwa. Kristo anatoa oda, watu wake hapa, yani wote wanaacha dhambi, wote wanafanya kazi yake, wanaishi kwa ajili ya Kristo. Nasema Kristo anaoperate katika mwili mpya. Kamwe Kristo hawezi kushtakiwa tena kwa kujitwalia nafasi ya juu kidikteta na kuamuru juu ya raia wake, kwani wote watapitia katika mwili wake mpya wa watakatifu 144,000. Hawa ndio tu wanaoingia kwenye hekalu pamoja na Yesu, na huu ndio mwili unaotawala. Tuko pamoja jamani? Ndiyo tungesema kwamba yani hawa wanagraduate katika dunia hii, wengine ndani ya hii miaka 1000 nao watagraduate. Sasa wakisha kamilika hawa wote, hakuna hekalu tena mbinguni, tayari mwili mpya wa Kristo umekamilika. Yaani Mungu anaishi na watakatifu wake. Tuko pamoja jamani? Lakini watakatifu wanampenda Mwokozi wao, wamepitia uzoefu wa kina, wanamhusudu, hawatafanya lolote litakalomjeruhi Bwana wao na Mwokozi. Wamethibitisha mbele ya ulimwengu huu katika dunia hii wakati wa kufungwa kwa pambano la mwisho. Basi watakataa kutenda dhambi, kuasi, kumuumiza Bwana wao katika mazingira yoyote. Mnanisikia jamani? Nguvu hiyo wamepata wapi? Ni ujazo wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost. Wanapojazwa na Roho Mtakatifu, nitendeje dhambi ni mwasi Bwana wangu? Haya, mzuka au ghosti wa mwili wa Kristo unakuwa sehemu ya 144,000. Si ndio jamani? Yaani watano wako Canada, 10 wako Uingereza, yaani wote ni kitu kimoja, ni mwili. Ndiyo maana nasema usitende dhambi. Unapotenda dhambi unajeruhi hekalu lote, unamwangika tena Yesu msalabani. Mpaka hii itakapothibitishwa kuwa upakwaji mafuta unatokea na Roho Mtakatifu au mzuka wa asili ya uungu tu, mwili wa Kristo uliokuwepo kabla utakuwa sehemu ya watakatifu 144,000. Watakuwa mahekalu ya Roho Mtakatifu. Atakuja kukaa pamoja nao. Tunakula nao ugali, lakini sio wa dunia hii. Lakini mahekalu yao yatakuwa safi, kwani hawezi kukaa katika hekalu chafu. Ninashangaa kama hii haiko wazi. Sijui kama iko wazi. Yaani wewe nifuatie na vipindi karibu 60 hadi 100 vya kuvinjari hili agano la milele. Na watakatifu 144,000 watanifuatilia karibu kila siku na mtanielewa baadaye.
Na mambo matakatifu sidanganyike eti mara moja tu unaweza ukasikia ukasema eti nini? Mpaka wakati mliosikiliza hata mara 10 unifuatilie, ndio utakuja kuelewa. Mambo matakatifu hayanati kwenye ubongo wetu hivi hivi tu. Lazima utakatifu huo unahangaikiwa. Anasema tangu enzi za Yohana ufalme wa Mungu unashindaniwa, wale mabaunsa ndio wanaouteka. Tuko pamoja jamani? Haya ni maneno makubwa. Hizi ni fikra kuu, lakini si hadaa. Hizi ni fikra zinazodhihirishwa kwa wazi katika neno la Mungu, na wale ambao wangekuja kwa Mungu kwa ufahamu na wazi zaidi na wazi zaidi wa ukweli wake wataupokea. Hii ni ahadi yake. Wale wanaotaka kununua tiketi kati ya 144,000 watauelewa huu ukweli na watafunga hata kuomba. Wewe unadhani kwenda mbinguni kama unaenda bila hata maandalizi? Hata anaenda kununua nyanya sokoni anachukua kikapu. Lazima wewe unaenda mbinguni ujizatiti. Hebu tujenge ndugu zangu kwenye msingi imara. Hebu tukubali mafundisho ya msingi tuliyoyafundisha kwa miaka mingi, na hebu tujenge kutoka hapo kwa msaada wa Roho wa Mungu, kwa unyenyekevu na utashi wa kujifunza na utashi wa kutii. Mungu atatuheshimu na kutubariki kwa ufahamu wa kina wa ukweli wake. Kwa pamoja jamani, kitu fulani tofauti juu ya dhambi zilizotubiwa tangu mwaka 1844. Kisha wakati wa kufungwa kwa huduma ya Kristo katika patakatifu juu, kwani yuko karibu kutoka, anapumua kidogo ili kuweka juu ya shetani dhambi za watu wake zote zilizotubiwa tangu 1844. Mnasikia jamani? Anatoka anapumua kidogo, dhambi zote zilizotubiwa tangu mwaka 1844, maana tayari yeye alishaingia patakatifu. Ni mlango wa patakatifu ulikuwa umefungwa. Hii ingeonyesha kuna kitu fulani tofauti kabisa kuhusu dhambi zilizotubiwa tangu mwaka 1844 kuliko zile zilizotubiwa kabla ya mwaka 1844. Zilizotubiwa tangu mwaka 1844 elfu ameenda nazo wapi? Patakatifu kwa patakatifu kwa ajili ya utakaso, ambazo zimetubiwa tangu mwaka 1844. Katika nuru ya kile nilichokisema kabla, ninadhani inaweza kueleweka. Dhambi za awali zilihamishiwa patakatifu na hapo zikarekodiwa. Mnasikia jamani? Dhambi za tangu mwaka 1844 ni udhihirisho tu au mwendelezo wa tabia ambazo zimejengwa huko nyuma, na dhambi hizi zimeshughulikiwa kwa njia ya kukubali imani ya Kristo na kuhamishwa dhambi kwenda patakatifu. Na kadiri watakatifu wanavyohukumiwa katika kipindi cha kuhuishwa tangu mwaka 1844, dhambi hizi hazihitajiki tena kuhamishiwa kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu. Mnasikia jamani? Hasha, ziko tayari pale. Dhambi hizi zimetangulia kwa pamoja jamani, zimetangulia hukumuni. Soma hiyo katika Timotheo 5:24. Mnasikia jamani? Tuko pamoja. Anasema dhambi, yani walishatengeneza maisha yao. Dhambi zinazotengwa tendwa tangu 22 Oktoba mpaka leo hii hajatoka patakatifu. Mnasikia? Zimetangulia wapi? Hukumuni, maana hapo kwenye hukumu ya upelelezi. Hizi ni utendakazi na mwendelezo wa kielelezo cha tabia kilichowekwa kabla. Tuko pamoja jamani? Naongelea juu ya special resurrection. Haya mambo sidhani kwamba ni marahisi. Unahitaji kufunga na kuomba, maana ukidhani kwamba ni rahisi rahisi, sio hivyo. Watakatifu 144,000 wametakaswa na hawana wa. Lakini katika huu uhuishwaji, tabia lazima ithibitishwe kushinda juu ya dhambi. Katika kizazi kilichotangulia walikuwa washindi kwa imani, yaani waliamini katika msamaha wa dhambi zao na hivyo walikubaliwa. Lakini kama wangeendelea kuishi, wangekuwa wameendelea kutenda dhambi. Hata Musa, bingwa wa uzoefu wa Agano la Kale, angedhihirisha hivyo. Lakini sasa tuko katika uzoefu wa Agano Jipya. Sasa tuko katika siku ya upatanisho, wakati patakatifu panapolazimika kutakaswa na dhambi kuondolewa kutoka maishani. Huu ni udhihirisho unaotakiwa kutokea katika maisha ya watakatifu 144,000 kwamba watapata ushindi juu ya dhambi zao na kutakaswa Kwamba mahekalu ya nafsi zao yatasafishwa, kwamba hawatakuwa na waa kwenye kiti cha enzi, kwamba wataweza kusimama mbele za Mungu bila mwombezi. Ni baada tu ya jaribio hili kumalizika na kudhihirishwa ndipo muungano wa ndoa ya Kristo utakamilika, na ndipo wanaweza kuaminiwa kufanyiza sehemu ya mwili unaotawala wa Kristo. Ndio maana mvua za masika zinafanya nini? Zinamwagwa. Zinapomwaga hawatatenda dhambi tena. Kama wangetenda dhambi baadaye, dhambi hiyo ingerekodiwa katika kichwa cha mwili ambaye ni Kristo. Angalia Review and Herald tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 1894 ukurasa wa 642. Atabaki ni mdhamini kwa dhambi na atakuwa mtesekaji milele, lakini watakatifu hawatatenda dhambi tena. Dhambi haitainuka mara ya pili. Kristo alisimika maisha yake yote kwa watakatifu wake, yaani alikufa. Sio kwamba alikufa tu, alikufa milele ili kuturithisha sisi uzima wake. Hakuna aliye na upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ndicho alichokifanya. Amekufa milele kama Mungu, ametuhuisha sisi uzima wake. Yeye anakuwa mrithi namba moja, tunafuata wengine. Tunarithi nini? Huo mzuka wake, Holy Ghost wake, ili tuweze kuishi maisha matakatifu, tufanyize hekalu la pili. Anasema Kristo amesimika maisha yake yote katika kanuni ya upendo wake wa kujikana nafsi, yaani kwamba kanuni hii ingeshinda katika mioyo ya watakatifu wake, kwamba ingetawala mwishoni, kwamba ingewathibitishia kuwa hawatamkatisha kamwe tamaa. Kwa imani alijiweka mwenyewe kwenye jaribio katika njia ambayo hawezi tena kushtakiwa kwa kulinda nafasi yake ya juu kidikteta. Shetani daima amekuwa anasema ni dikteta, we Mungu ni dikteta, unalazimisha sheria zako haziwezekani. Lakini hawa watakatifu 144,000 katika hukumu ya upelelezi wanatoka videdea, wanamthibitishia shetani kwamba inawezekana. Anasema heshima ya kiti chake cha enzi imesimikwa katika utimilizo wa neno lake kwetu. Christ's Object Lessons ukurasa 148. Watakatifu hawatakuwa na uchaguzi mwingine wa mtawala. Wanatambua mapungufu yao, kushindwa kwao, madhaifu yao. Wanatambua kwa ushindi wao na nguvu yao vyote vimetolewa kwao kwa uwezo wa upendo wa Kristo. Hawatamwangusha, hawatachagua tena kutenda dhambi, na dhambi ingeinuka tu kama wangechagua hivyo, kwa sababu dhambi ni uchaguzi. Hawatachagua hivyo. Uwezo wa upendo wa kujitoa kafara mioyoni mwao utawabidisha kutii milele yote. Amina. Watakatifu 144,000 kwa nini ni makuhani kwa miaka 1000, kwa miaka 1000? Kwa nini wawe makuhani na sio wote? Kuna sababu. Mwizi msalabani atakuwa anaomba nyundo ya kwenda kubomoa vitu vya mbinguni ili akaibe. Atakuwa na furaha anasema, wewe huko hatuibi. Mwingine alienda bado na katabia kabaya, wewe hapa hapana. Kwa hiyo ndio kazi ya ukuhani miaka 1000. Sikiliza, hawa watakatifu 144,000 ambao wamegraduate hapa duniani watakuwa makuhani wakati wa miaka 1000, na wakati siri za maisha yote zitachunguzwa, na kutakuwa na wale kama mwizi msalabani watakaofufuka katika ufufuo wa kwanza, ambao kama wangekuwa wameendelea kuishi duniani wangeendelea kufanya dhambi. Watakuwepo wengi wa aina hii. Wote hawa lazima waelimishwe, hawa lazima wajifunze. Hawa wanawali wenye busara kama kina Ndacha tunaambia uungu umekosea, kina na ni washupavu, lazima watakufa kifo cha mashahidi. Wasipokufa kifo cha mashahidi watapumzishwa. Lazima watakuwa chini ya usimamizi wa hawa watakatifu 144. Bwana, kafara ilikutokea ilikuwa hivi na hivi. Baada ya miaka 1000 mpaka nao wa graduate. Tuko pamoja jamani? Ndiye anasema watakuwepo wengi wa aina hii. Wote hawa lazima waelimishwe, hawa lazima wajifunze.
Sio wote walio na kipawa cha kuitwa katika wa 144,000. Ni wachache tu watakaopata hizo mvua za masika na kukamilika hapa duniani. Wengine wataingia kwenye nini? Watajiunga kwenye msafara wa nini? Wa biharusi. Lakini hawatapata hizo mvua za masika. Lazima wafundishwe kwa upole, na kwa miaka 1000 watakuwa na watakatifu 144,000 kama makuhani kuwasaidia katika elimu yao. Na mwishoni, baada ya dunia kutakaswa kabisa kwa moto, mwishoni mwa miaka 1000, na wale wote waliofufuliwa katika ufufuo wa kwanza wamekuwa kufikia ukamilifu wa kimo cha Kristo, yaani dunia mpya itaanzishwa, na hapo ndio regeneration imekamilika. Hebu Mungu ailete karibu siku hiyo. Mwisho wa tasnifu ya J. Wilfred Johnson. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Nini maana ya Omega? Imetokeaje ndani ya kanisa la SDA? Tangu lini? Shilingi 16,000. Soma kitabu hiki kitakupa hayo maarifa. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa. Tangu mwaka 1844 mpaka leo. Je, kanisa la SDA bado liko kwenye mstari au limeteleza? Hivi ni vitabu vinavyoelezea machukizo ya Omega. Vile vile kuna kitabu kingine ambacho kimetoka na ni kipya cha nguvu. Tuko pamoja? Kinaitwa Njama za Kutisha Sana. Mashambulizi ya Shetani kwa ujumbe wa malaika watatu katika karne ya 20. Kitabu chapata karibu kurasa 700. Nitakipeleka kwenye mitandao. Kama we unataka kujua maovu yaliyofanyika General Conference juu na wapi na division, jinsi walivyoshiriki, nenda kaangalie hicho, lakini hicho sio major, hiyo ni minor. Major ni uungu na kushinda dhambi. Nadhani kitakuwa kama shilingi 21,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Baada ya kupokea utatu kwa Waadventista, kanisa la SDA bado ni kanisa la masalio au limekuwa danguro? Shilingi 5,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Je, nuru na giza vinaweza kwenda pamoja? Soma kitabu hiki 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani.
Je, kanisa linakuwa mtumishi au linatumikiwa? 6,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Kinaeleza juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine pamoja na uungu kwa summary. Lakini vitabu vinavyojikita kufafanua kwa zaidi juu ya uungu ni Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya pili, na wengine nimeshawatumia hapo kwenye mitandao na mtakuwa mmeshaanza kuvisoma. Hivyo ni shilingi 21,000 kila kimoja. Hiki hapa ni shilingi 8,000. Pambano Kuu Kati ya Mema na Mabaya, kitabu cha uinjilisti, 15,000. Juu ya Mwamba Huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, Ecclesiology, kanisa linajengwaje, shilingi 6,000. Na sambamba na hivyo kuna vingine vitatu tena vinakuja, na juu ya ubatizo kinakuja, na juu ya hema takatifu vinakuja. Angalau yule anayetaka kununua tiketi yake ya kuwa kati ya 144,000 asije akanilaumu. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu. Ndani ya wiki 3 kijana ameniambia kwamba nikipeleka picha na nini kila kitu ataweka. Hizi soft copy zote za haya mahubiri yote utazisoma pale. Halafu kama ni YouTube utaangalia, alafu utakata shauri ni upande gani utasimama. Hiyo website itakuwa inaitwa www.reformedremnants.org. Itakuwa imeboreshwa kuliko ile ya kwanza. Unaweza ukaingia pale ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Kwa pamoja jamani. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tunaendelea na Agano la Milele. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza kipindi mpaka saa hii. Baba, tunaomba ukazidi kutulinda na ukatupe ujasiri na akili yetu ambayo ina mtindio Bwana ukainoe ili iweze kupambanua hizi kweli za milele na kuchukua hatua. Utujaze Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kutoka tukiwa washindi. Mvua za masika sio kesho au kesho kutwa, ni sasa hivi. Wale wanaosikia ujumbe huu wakaweze kuchukua hatua. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.